Umelionaje bwana?
Pambano nimeliona pambano zuri linavutia.
Wakati championi wakati anapelekewa makonde watu walikuwa wanakuona kama wamejinamia hivi.
Hajapelekewa hata konde moja.
Ah bwana wewe.
Namwamini tu.
Kweli.
Yeah.
Pambano ambalo alopigana Mwanza alipoteza. Wewe kama shabiki, kama mtu wa Morogoro, kwanza kipindi kile ulijisikiaje?
Niliumia kwa sababu nilitarajia ashinde pambano, yupo Tanzania na mpiganaji mzuri tu. Alistahili kushinda, lakini Mwenyezi Mungu na ameweza kumpa yule mpinzani wake. Kwa hiyo naamini pambano hili karudisha heshima yake kama Mtanzania.
Pambano lile kazini kwake kulikuwa kuna kazi kama kwako.
Kibwana, ukipita mitandaoni wadau wengi hawajaridhika kwa mchezo wa Twaha leo. Wengi wanasema hajabadilika. Wewe umemuonaje?
Kabadilika. Ili pambano, huu sio mchezo mdogo ujue, huu ngumi. Kwa hiyo mtu anapigana anatumia akili, yule mpinzani sio mtoto mdogo, ina maana Twaha anaweza akamdondosha tu. Watanzania wengi walikuwa wanategemea KO. KO inakuja tu. Au sio? Ili pambano na yule sio mtoto ujue, yule kaja kupambana. Kwa hiyo kapambana kwa kutumia akili. Twaha ni mpiganaji mzuri. Kile alichofanya ni kitu sahihi kwa sababu KO inakuja tu.
Wewe unawaambia nini mashabiki ambao wamecomment hivyo? Maana hata kazini kwako nao wana comment hivyo hivyo.
Hapana, wasicomment hivyo kwa sababu hii ni ngumi. Sio mchezo mwingine ujue, hii ni ngumi. Ngumi akili, lazima utulize akili. Na imani katuliza akili, kapata ushindi.
Wewe kama mdau wa michezo, unapoona mabondia wa Kitanzania wanapopata ushindi na mabondia wa nje hasa nyumbani kihalali, unaichukuliaje? Lakini pia inapotokea kipindi kuna wengine anasema basi hata tuwe tunatumia uzalendo, pia nayo unaichukuliaje?
Mimi nafurahi kama Mtanzania mwenzangu akishinda kwa sababu mimi Mtanzania.
Dula alipoteza na kuna aliyotokea alitokea mpaka akasema bwana sisi hatuna usisi, kuna muda inabidi tubebane. Ile kauli wewe uliona kispoti hii ikoje?
Haipo sahihi. Mpeni moyo Mtanzania mwenzenu ili kusudi atuwakilishe vizuri taifa letu.
Pambano linalokuja wengi wanatamani kumuona bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo. Wewe ni miongoni mwa waliomo?
Sawa, yeye mpambanaji wa Tanzania, kwa natamani kumuona akiwa anapigana.
Ikatokea siku anaenda ulingoni, na uko tayari kusupport kama ulivyokuja kwa Twaha?
Nipo tayari, si Mtanzania mwenzangu, kwa nini si?
Nitajie mabondia watatu ambao wewe unawakubali.
Twaha, Mfaume na Hassan Mwakinyo.
Wa kwanza, wa pili, Dullah Mbabe amemweka kaburi.
Dullah Mbabe naye wote na wakubali. Dullah Mbabe naye akiwemo ni mpiganaji mzuri.
Bwana, kuna mechi Tanzania na Zanzibar Heroes. Mara ya mwisho tuliwapiga Zanzibar Heroes. Kama Mtanzania, una lipi la kuzungumza katika mechi hii? Itakuwa ya kiufundi zaidi au tough zaidi?
Itakuwepo mechi nzuri na ya kiushindani kwa sababu yote ni taifa moja tu, isipokuwa tu wamegawa. Itakuwa mechi nzuri na nadhani itakuwa vizuri tu.
Ulitamani siku kucheza dhidi ya Zanzibar?
Hiyo inatokea, si mtu unatamani tu kucheza, hiyo ni kama mechi tu ya taifa moja tu.
Shukrani.
Asante.
Cha mwisho baba, una damu ya nguo, nguo zinakupenda.